Naam, karibu tena manake katika kipindi cha Dau la Elimu basi tumepokea taarifa za tanzia kuhusu kifo chake Bwana Mark Too ambaye ni mwanasiasa aliyesifika sana katika serikali ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Bwana Mark Too amefariki dunia katika hospitali ya St Luke's kule Eldoret ambapo daktari wake Bwana Ahmed Faraji basi amethibitisha kifo chake, na hivyo basi ningependa tucheze hiyo clip ambapo anatangaza kifo chake rasmi.
Kapseret, Bwana Sudi na mke wa marehemu Mrs. Mark Too na ndugu yake na family wengine wote wako hapa. Mengine mengi yatakuja baadaye, lakini kwa sasa tungependa tukujulisha nchi kwamba aliyekuwa mjumbe mteule Mark Too ameaga dunia.
Chanzo nini? Mimi nataka kuthibitisha kwamba tumepata habari kwamba aliyekuwa mjumbe mteule Bwana Mark Too ametuacha, na tuko hapa na familia wote, na tunataka kueleza Wakenya ni ukweli, kwa sababu hatutaki ikue kama rumors. Ya pili, tumesikizana ya kwamba mambo mengine tutapanga baadaye na familia, kwa sababu tunangoja watoto wako Nairobi na familia wengine wako mbali. Kitu ya maana tukataka tu confirm, tuambie Wakenya Bwana Mark Too ametuacha. Hiyo natosha nyinyi bwana. Muda ni
Okay.
Mimi nataka niseme mwenyewe nimepoteza rafiki, nimepoteza mwenye kwa tunafanya kazi na ninamtambua kama mwanasiasa ama kiongozi wa kupenda kazi, wa kupenda amani. Na sisi tukiwa kama wana Kapseret tunahuzunika sana kwa sababu Mark Too kuanzia atoke kwa siasa active, tumekuwa tukisaidiana na yeye kila mara kama kuna shida katika eneo langu la bunge na Uasin Gishu kwa jumla. Nataka niseme tumepoteza kiongozi, tumepoteza mtu tulikuwa tunajivunia wote kama viongozi, kama wakaaji wa Uasin Gishu, kama wakaaji wa eneo hili hata Nandi County na Kenya mzima, kwa sababu ni mtu alikuwa bidii, ni mtu ukimuita wakati wa shida ama ukimuita wakati kuna maneno yanatakana kutatuliwa, yeye alikuwa mmoja wa wazee. Kwanza haswa mimi mwenyewe nilikuwa najivunia na nilikuwa huwa ninamuuliza mawaida mingi. So tunataka niseme tumepoteza kiongozi na tumepoteza mtu ako na familia kubwa, mtu alikuwa anabeba watu wengi.
Mimi sina la kusema, ni kusema tu ndugu yangu ametuacha siku ya leo. Tumesikia mwendo wa saa 8 ya kwamba ndugu yangu ni mgonjwa. Kukuja nikakuta tayari ameaga. So hiyo ni ya kuonesha kwamba mapitisho ya kwamba ndugu yangu ameaga. Sina neno hiyo, hayo tu.
Majina.
Majina ni Clement Tirop.
Majina ya daktari.
Mimi naitwa Dr. Faraji.
Faraji.
Yeah, brother-in-law.
Si inatosha? Sasa. Yes.
Naam, ni taarifa hapo rasmi ambapo mbunge wa Kapseret Oscar Sudi pamoja na daktari aliyekuwa na mhudumia marehemu Mark Too Ahmed Ferej wakitoa hapo taarifa kwamba amefariki dunia, na lakini katika taarifa hiyo hawajatuambia kwamba alikuwa anaugua nini, lakini ukweli ni kwamba amefariki dunia wakati ambapo Wakenya wanafunga mwaka 2016. Ni msiba ambao unakuja tu baada ya msiba mwingine. Jana tulimsindikiza Mheshimiwa John Keen, marehemu John Keen ambaye alifariki dunia katika siku ya Krismasi na alizikwa nyumbani kwake kule Namanga. Kwa hivyo msiba mwingine tena ndio huu sasa. Kwa hivyo basi ndio hivyo kwamba Bwana Mark Too amefariki dunia hii leo alasiri hii katika hospitali ya St. Luke's kule Eldoret na huyu bwana alizaliwa mwaka 1956, 1956. Kwa hivyo ameaga dunia katika umri ambapo bado alikuwa na nguvu nyingi tu, na ni mwanasiasa ambaye ni mbunge aliyeteuliwa.
Manake tunaposema mbunge mteule hapo huwa tunakosea kisarufi, manake ni mbunge aliyeteuliwa enzi zile wakati wa serikali ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi. He was a nominated MP. Kwa hivyo alikuwa ni mtu aliyetegemewa sana katika masuala ya ushauri katika masuala ya siasa katika serikali ya Rais Moi. Endapo basi kulikuwa na malumbano hapa na pale katika chama cha KANU, basi alikuwa anategemewa sana. Na yeye pamoja na Bwana Bargetuny walikuwa wanaketi karibu na Mzee Moi kabisa. Kiketi kushoto basi kulia wa Rais mstaafu Moi, basi alikuwa anaketi bwana vile vile alikuwa mtu mcheshi sana na kumfurahisha mzee. Mzee alipokuwa akitaka kucheka kidogo ili angalau aondoe stress, basi alikuwa anaketi karibu na Bwana Mark Too. Alikuwa anaitwa Bwana Dawa. Kwa hivyo dawa hiyo basi alikuwa na dawa ya kukuongoa ili kama roho yako ilikuwa iko na maneno mengi basi anakuongoa kwa ucheshi kabisa. Kwa hivyo rais mstaafu basi alikuwa anamtegemea sana. Basi katika habari zingine zaidi katika kuhusiana na kifo cha huyo mwanasiasa huyo Bwana Mark Too ni katika taarifa zetu zitakazofuata. Kwa sasa basi tuendelee na kipindi chetu cha Dau la Elimu, nikiwa na wageni wangu studioni Bwana Jonathan Wesaya kutoka Discovery Learning Alliance, na vile vile tuko naye mwanafunzi ambaye anaingia katika kidato cha 4 shule ya sekondari ya wasichana Kadika kule kaunti ya Migori, Paulette Knight Okwanyi, karibuni sana. Alafu vile vile tuko naye Bwana Amos Kaburu. Amos Kaburu ni mtafiti katika shirika la Uwezo Kenya, ambapo mko na shirika kubwa inaitwa Twaweza East Africa.
Naam.
Sasa Uwezo Kenya iko ndani yake.
Uwezo ni mradi au ni utafiti ambao unafanywa na shirika la Twaweza ambayo iko Kenya, Uganda na Tanzania.
Ndio.
Naam.
Aha. Kwa hivyo tulikuwa tunaendelea na mdahalo wetu, basi ningependa labda nisome baadhi ya taarifa harafa hapa. Nimefurahi sana kutokana na yale mabadiliko ambayo Dr. Matiang'i anayaongoza. Kunipa hofu ni kuwa ikiwa atabaki kuwa waziri wa elimu iwapo serikali ya Jubilee itapoteza uchaguzi mkuu. Hayo ni masuala ambayo hatuwezi tukagusia hapa, manake bwana hiki ni kipindi cha Dau la Elimu bwana. We shall cross that river when we get there. Ndio.
Naam.
Ndugu Kaburu, kuna jambo ulikuwa unasisitiza kuhusu alichokisema kuhusu mitihani ama kuna jambo linatoka kidogo?
Naam. Naam. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba kuna shida kwamba wanafunzi wengi sana wanaondoka katika shule zetu wakati ambapo hawana stadi za muhimu sana.
Ndio.
Na hili lazima kama taifa tuketi chini na tujiulize kwamba iwapo wanafunzi 33,000 wametoka na ile alama ya wastani ya E, na kuna takriban wanafunzi 10,000 ambao walipata an average mark of less than 10%.
Hii. Ndio.
Katika somo la Kiingereza hajapitisha marks 10, Kiswahili hajapitisha alama 10, masomo yote hawajapitisha alama 10. Hili ni jambo ambalo lazima kama wadau tuweze kuketi chini na tukuangalia kwamba tatizo liko wapi. Lakini mojawapo ni kwamba utayarishaji wa walimu katika hili taifa una matatizo mengi sana. Jambo la kwanza, watu ambao wanafunza shule za msingi inachukuliwa mara nyingi ni kwamba au katika kuingia katika taaluma ya ualimu, wewe pamoja nami na Jonathan hapa tunajua kwamba wengi wetu hatukupenda sana kuwa walimu. Ulikuwa kwamba wale ambao walipata A plane wakaenda wakawa madaktari, wakakuwa wahandisi, wale waliopata B+ wakakuwa malawyers, na sisi wengine ambao labda combination ilikataa, basi tukalazimika kwamba tuende tuchukue ile masomo ambayo tuliyafanya vizuri. Mimi nikachukua Kiswahili na historia na kadhalika. Kwa hivyo we have very very wrong raw materials, kwamba pembejeo ambazo tunazichukua kuwa walimu ni watu ambao mara nyingi hawajajitolea kuwa walimu, na kisha wanapofika pale utayarishaji mzima wa mtu kuwa mwalimu si ule ambao unafaa sana. Na taifa mojawapo ambalo limeonyesha kwamba ukitaka kuwa na walimu wazuri sana lazima waandaliwe vizuri ni taifa la Finland. Katika nchi ya Finland, kazi ngumu au taaluma ngumu zaidi kuweza kujiunga nayo ni taaluma ya ualimu. Manake unapotaka kujiunga na taaluma ya ualimu, utapeleka pale makaratasi yako, utaandika application letter, utafanyiwa interviews, utapatiwa practical sessions, ndipo sasa utaweza kusajiliwa kufanya ile kozi. Na ni chuo kikuu kimoja pekee nchini Kenya ambacho kinafanya swala hili katika watu ambao wanajiunga na Strathmore Legal School. Hauwezi kusema tu kwamba nilipata A plane kwa hivyo nataka kwenda kuwa lawyer na ukakubaliwa na Strathmore School. Watakupitisha katika mchakato mzima ambao utakupelekea kuhakikisha ya kwamba wewe kweli unaweza kuwa mwalimu au huwezi kuwa mwalimu. Wengi wa watu ambao wanajifunza kuwa walimu wanaenda ile teaching practice baada ya kumaliza masomo. Wanapofika kule ni it's something that is very plastic, miezi mitatu namna hivi.
Unakuja kuangaliwa na yule supervisor, na sisi tumeketi kwenye yale madarasa, unaambia wanafunzi ya kwamba iwapo unajua swali nyosha mkono wa kulia, iwapo hujui swali nyosha mkono wa kushoto. Kwa hivyo inakuwa tu ni kama formality wakati ambapo unatainiwa na wale supervisors wanapokuja. Kwa hivyo lazima tuangalie mfumo mzima, na mwalimu Cecilia ametuelezea kwamba mfumo ule wa Tusome unajaribu kuleta mabadiliko kidogo, na ni kwa sababu kila ambacho Tusome inafanya haijabadilisha syllabus, bali kila ambacho inafanya inabadilisha utaratibu na mchakato wa namna ambavyo watoto wanafunza. Kwa hivyo tukiwa na mbinu ambazo hazifai katika kufundisha wanafunzi, moja kwa moja wanafunzi watakuwa na study ambazo ni hafifu. Ndiposa nikatolea ule mfano wa mwalimu ambaye ameandika ubaoni, identify an adjective and adjectives in the following sentences. Na sentensi ya pili ilikuwa ikisema identify, na ninaweza kutumia ile picha maana yake ninayo kabisa, identify an adjectives in the following sentences.
Mwalimu ameandika identify an adjectives. Ndio.
Na sentensi ya pili, nimalize tu sentensi ya pili nasema kwamba she is a smart boy.
Ngoja kidogo. Naam. Ndio.
Yes, she is a smart boy. Na huyu ni mwalimu ambaye anafundisha Kiingereza darasa la 5.
Ngoja kidogo.
Sasa
Hey. Mwalimu Cecilia. Unanipata hapo Kisumu? Mwalimu Cecilia, kama unanipata basi sikia kwamba kuna baadhi ya walimu ambao wana changamoto ya sarufi ya Kiingereza hata na Kiswahili. Kwa hivyo unapokuwa wewe ni mwalimu wa Kiswahili, maana ninavyokufahamu wewe, utaandika pale ubaoni kwamba hiki ni kitoto changu ama hiki ni mtoto yangu.
Kiswahili si mdomo chetu.
Kwanza kabisa jambo hilo limenifurahisha mno. Kwa kweli naweza sema hususan katika shule za msingi unapata kuona kuwa unafika pale umeajiriwa na tume ya kuajiri walimu. Mwalimu mkuu anakuelezea kuwa darasa ambalo nataka uingie ni darasa la 6. Mwalimu Cecilia, sitaki kujua kama waelewa Kiingereza ama waelewa Kiswahili, nataka ufunze wanafunzi wa darasa la 6. Wewe mwenyewe tangia ukiwa chekechea hujaizungumza Kiingereza sanifu au hujaizungumza Kiswahili sanifu. Kwa hivyo ndiposa utakutana na sentensi ambazo zinasoma kama vile she is a smart boy. Lakini nataka kusema kuwa jambo ambalo pengine tungependa kuhimiza daktari ama Mheshimiwa Matiang'i ni jinsi walimu ambao pengine wako katika vyuo ama wako katika tuseme TTC wazidi kuhimizwa, tujue kuwa ualimu sio tu kufika pale chuoni ukafunzwa na kutoka. Kwanza kabisa ualimu ni wito, ualimu ni kujitolea, ualimu ni kupenda wanafunzi na ualimu ni kuwa na ule moyo wa kutaka kusaidia. Mimi kama mwalimu, wakati ambapo wanafunzi wangu wanafanikiwa katika mtihani, huwa ni furaha yangu. Lakini unapata kuona kuwa kuna baadhi ya walimu ambao furaha yao ni kufika pale benki mwisho wa mwezi. Anaambia mwanafunzi kuwa iwapo umepita au hujapita, mshahara wangu utatoka katika tume la kuajiri walimu. Kwa hivyo ni suala ambalo lipo, nakubaliana naye mwalimu. Amesema ni mwalimu wa historia na Kiswahili, mimi ni mwalimu wa biashara na historia. Na kwa hivyo iwapo wewe ni mwalimu na umejitolea kuwa mwalimu, kwanza kabisa ni wito. Hakikisha kuwa wanafunzi ambao unawatayarisha umejitolea na kufanya utafiti. Tusiwe ni walimu tu ambao tunafika pale darasani na kufungua, kuambia wanafunzi fungua ukurasa 29. Fanya zoezi ambalo liko katika ukurasa 29. Fanya utafiti na usije ukasimama pale na kueleza wanafunzi tulifikia wapi jana. Hakikisha umetayarisha kipindi chako, ukafika pale, ukaisoma kabla ya wanafunzi na kuelewa yale ambayo unafaa kuwafunza. Asante sana Frank.
Mwalimu Cecilia, hapo umenisisimua kweli kweli, manake umesema kwamba mwalimu lazima awe mtu anajiandaa vizuri katika utendakazi wake, na ningependa labda nikuulize tena swali jingine, manake walimu wa shule za msingi huwa wanaonekana ni kama wanajua masomo yote, kwamba wewe sasa wewe ni mwalimu uko pale, mwanafunzi atakuja kukuuliza swali labda kwa Kiswahili kwamba mwalimu, can you translate for me this, the cup is on top of the table. Sasa nilisikia mwalimu mmoja siku moja anasema kwamba okombe iko mbinguni ya meza. Huyo ni mwalimu kutoka kule Kisumu kule.
Jambo ambalo pengine natumai kuwa ipo siku haya mambo yote yatabadilika. Jambo ambalo lazima tukubaliane nalo ni kuwa kila mtu ana kitu ambacho kinaitwa interest.
Yo.
Mimi ukija shuleni ambapo nafunza utapata kuwa siwezi nikafunza hisabati. Si ati sijui hisabati, lakini ile interest yangu kwenye hisabati hailingani na interest yangu katika lugha ya Kiswahili ama lugha ya dini ama pengine tuseme historia na biashara.
Kwa hivyo kila mwalimu pale ukimuuliza, mwalimu, leo utafunza kipindi kipi ama utafunza somo lipi? Atakwambia kwa kweli tuanze na hisabati ama tuanze na dini ama tuanze na, kila mtu ana yale ambayo anapenda kuyafanya. Lakini unapata kuona kuwa katika mfumo wa shule za msingi mwalimu anaambiwa unaweza ukafunza somo lolote. Kwa hiyo unakutana na vitu kama vile she is a smart boy. Mwalimu hana ile interest kabisa, lakini anaifanya tu sababu mwalimu wa shule ya msingi anaruhusiwa kufunza somo lolote.
Asante sana mwalimu, tutakuja tena kwako baadaye tukimaliza kipindi. Bwana Wesaya, sasa hivi tuko katika kipindi cha kubadilisha mtaala wa elimu nchini. 844 curriculum is being phased off. Where are we at the moment?
Kuna safari tuliyoianza, lakini tulivyoelekea mwisho mwaka huu ikaanza kufifia kidogo, ni haijulikani iko wapi, lakini tunatarajia mwaka mpya baada.
Kabla hujaendelea, ningependa nimuulize huyu mwanafunzi, je, mshaambiwa kwamba mfumo wetu wa elimu unabadilishwa?
Naam.
Alafu mliambiwa nini?
Mwalimu wetu alituambia kuwa inaweza badilishwa, lakini kwa maoni yangu mimi mwenyewe naona ibadilishe kuwa katika shule nyingi hasa mkoa wa Nyanza, walimu hawaoni kuwa na talanta ni kitu ya maana, kwa hivyo itasaidia. Utapata kuwa mwalimu anakuambia kama huwezi kufanya vizuri darasani, hauwezi fanya vizuri nje. Lakini utapata kuwa mwanafunzi ambaye anaweza kuwa bora katika darasa, nje hawezi fanya nje vizuri, lakini mwenye anaweza fanya maybe kucheza mchezo wa kandanda, vitu kama hizo, darasani hafanyi vizuri sana. So kwa hivyo walimu wanaona kuwa huwezi fanya vitu vya nje na masomo ndio ilikuleta shuleni. Kwa hivyo ufanye moja, kama una, you should be good in all fields. If you're good in class, you should be good outside.
Yes.
But also in the point that you are saying that some teachers cannot read, that is true. I've seen it in many schools. Personally, I read in a private school in primary. So when I went to high school, I went to read to school in Nyanza, actually in Migori County. I saw that a teacher can come to class.
Yes. Yes.
Okay, personally, I've been leading or heading English in our school as a panelist from Form 1, and now I'm almost going to Form 4.
Yes. Yes.
But you can stand in front of a class and tell people a certain word.
Good.
Someone asks you, where did you school in primary? We were never taught such things. So from what I have learned, I've seen that most who have gone to private schools, to public schools, sorry, they tell us that teachers there used to come and tell you, open page 72, we want to do this and this. But us in private, in our school, we used to have partnership with the school in London.
Ndio.
So our teachers used to go there and come also to our school. And when teachers used to go for interviews, teachers used to go, when to come to our school, they come for practical in class. First, if you are a language teacher, the way you write the date will determine whether you'll get that job or not. But to them, they were telling us, no, a teacher will just come and tell you, from today, I'll be teaching you maths.
Bas.
That way. But I've learned that there's a difference in private sector and public sector.
Public sector. Really? Kwa hivyo ndugu Wesaya, ulikuwa unaongea kuhusu curriculum inabadilishwa. Alafu she has raised a very important issue about being all round. Kwamba sasa hivi tuko na curriculum ambayo is so academic oriented and so on. Kwa hivyo is it high time we moved that direction kwamba sasa tuwe na mfumo ambao unatambua mambo mengine?
Kaka Frank, jambo la kushangaza nchini Kenya ni kwamba hatua zetu huwa tunazipiga kwa mviringo, tunazunguka pale pale.
Ndio.
Mfumo wa 844 ulipoanzishwa, dhamira yake ilikuwa ni kwamba mtoto anapomaliza shule ya msingi awe ana ujuzi fulani wa kuishi maisha.
Ndio.
Akimaliza kidato cha 4 awe anaweza kujisimamia na kufanya uamuzi juu ya maisha yake. Akienda chuo kikuu awe ni mtu ambaye ana uzoefu wa kutatua shida ambazo ziko kijijini kule anakotoka.
Ndio.
Lakini tulipoanza kutekeleza mfumo huo baada ya miaka 10 hivi, ukaanza kusemekana wanafunzi wana mzigo mkubwa, somo hili linadondolewa. Tunaposonga mbele lingine linatolewa.
Ndio.
Mambo mengi ambayo tunataka kuyarejelea mwaka 2017 ni mambo yale ambayo miaka ya 90 yalikuwa yanafunzwa.
Aha.
Mimi nikiwa shule ya msingi nilijifunza jinsi ya kupika, nilijifunza kulima,
Very good.
Kushona,
nilijifunza jinsi ya kutengeneza ala za muziki, nilijifunza kushona nguo.
Ndio.
kutengeneza stool.
Wakati huu kitaki changu kikianguka chini, siwezi kwenda kumtafuta fundi, nitashona nguo yangu mwenyewe.
Kweli, kweli.
Tulijifunza jinsi ya kupika vyakula vya kitamaduni na vya kizungu, jinsi hata ya kutandika kitanda, jinsi shuka la kitanda linapopigwa pasi.
Tulijifunza mambo mengi, lakini ukirejelea nyuma, baada ya miaka 5 ikaanza kusemekana mzigo ni mkubwa.
Life skills. Ndio.
Mzigo upi? Na wakati huu shule ya msingi ina masomo 5 pekee, lakini mtoto bado anabeba kilo 20 za vitabu kwenda nayo shuleni asubuhi. Kwani hivyo vitabu vyote vina nini? Na ukirejelea matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 hivi, baada ya mtihani huo ilikuja ikabainika kuna vitabu kadhaa ambavyo vilikuwa ni vya revision ambavyo vilitumiwa kutoa maswali mengi hasa kwenye hisabati.
Ndio.
Kumaanisha hivyo vitabu vya bei ghali walioweza kumudu bei yake ndio waliopita hilo somo, kwa sababu hayo ilikuwa ni kitu ambacho walikuwa wamerejelea kwa muda mrefu. Tunapobadilisha kwenda mbele, jambo ambalo ningemuomba Waziri Matiang'i, sasa yeye ndiye nahodha wa sekta, kwenda mbele iwe kwenda mbele, isiwe tunapiga hatua tatu kwenda mbele halafu tunarudi nyuma hatua mbili.
Ndio.
Tusibadilishe miaka ya wanafunzi wetu kuwa shuleni, tubadilishe jinsi wanafunzi wanapofunzwa wakiwa shuleni. Mienendo ya walimu wetu ndiyo yafaa kubadilishwa kwanza kabla tubadilishe kitu kingine chochote. Mwaka 2013 World Bank ilifanya utafiti hapa nchini Kenya, ikapata kwenye sekta ya elimu na sekta ya afya 40% wa wahudumu huwa wako kazini lakini hawafanyi kazi. Ukienda kwenye zahanati, yule mkunga yuko pale, kuna mama mjamzito anataka kujifungua, anaambia wewe keti hapo ngoja. Baada ya dakika kidogo mnakumbwa na mauti.
Ndio bwana.
Shuleni kuna mwalimu amefika pale anatengeza baiskeli yake chini ya mti. Kuna mwingine amepita soko, amekuja na mboga, yeye anachuna mboga zake, anafikiria familia yake nyumbani. Lakini kuna wanafunzi takriban 50 100 wako darasani wanamgoja.
Unamgoja.
Kuna walimu wengine ambao wanaingia darasani, wanamchukua kiranja, wanamwambia haya, alivyosema dada yangu hapa, fungua ukurasa wa 20, haya wasomee wenzako. Sasa inakuwa mwanafunzi mmoja kati ya 100 hadhi yake ni juu ya wengine. Yeye ndiye aliye na kitabu cha mwalimu, yeye ndiye anayewaambia maagizo ambayo amesema mwalimu. Hakuna kufunzwa, wanafunzi wanafunzwa. Enzi zetu mwalimu alikuwa anakuelekeza. Ukiwa na upungufu unakwenda kwa mwalimu, mwalimu anakuambia nilivyofunza nilifunza hivi, lakini kama hauelewi hivyo, njia mbadala ni hii, unaweza fika kwenye jibu kama hilo hilo.
Ndugu Amos, ulikuwa unasemaje?
Naam.
Maana kuna mada nyingine ambayo ningependa tuzungumzie haraka haraka.
Naam, napenda kuchukulia pale ambapo Jonathan amesema kwa ufupi na kulisisitiza kwamba mabadiliko katika sekta ya elimu hayawezi kufaulu iwapo hatuwezi kuzingatia kwamba katika somo la sayansi kulikuwa na kitu tulikuwa tunasema making work easier. Effort, load and fulcrum. Na fulcrum ni kitu ambacho unapotilia mkazo kidogo tu kinaleta mabadiliko kabisa. Fulcrum katika sekta ya elimu ni kuangalia taaluma ya ualimu. Na nafikiri kama taifa hatuelewi wala hatujaweza kutilia mkazo kwamba taaluma ya ualimu inamaanisha nini, ile taaluma inahusisha nini, inahitaji kitu gani ili ile taaluma ikaweze kufaulu. Turejelee swala la uandalizi wa walimu. Unapoenda katika vyuo vya ualimu kama vile Murang'a, Eregi na kadhalika, enda uangalie kwamba wale wahadhiri wanaofunza kule ni watu wa aina gani. These are people who have been suspended. These are people who have been interdicted. Head teachers ambao wamekuwa na matatizo. So how do you expect watu ambao hawana motisha, hawana motivation to go and teach our children? How do you expect baada ya kusema kwamba madaktari wamechukua A plane, kisha sasa tuchukue wale ambao wamebaki nyuma C minus, C plane, wao ndio watakaoenda kuwa walimu? Utamchukuaje C material akamfundisha mtu akuwe A material?
Awe material.
Haiwezekani kabisa. Nimekuwa kule Tanzania miezi miwili iliyopita, na haya ni mambo ambayo pia nimeyaona hapa Kenya. Tumeketi na walimu, tumefanya utafiti, na kitu ambacho siku hizi tunakifanya katika Twaweza ni kwamba tunafanya ule utafiti, tunaingia pale, tunafanya tathmini, tuna test wale watoto, kisha tukishamaliza tunasahihisha, tunafanya analysis na kisha tunawatolea ile Tanzania wanaita mrejesho wa papo kwa papo, instant feedback.
Ndio.
Tunawatolea, kisha tunaketi chini tunajadiliana. Tunajadili na hawa walimu kwamba njia ambazo tunaweza kuzitumia ili kuweza kuonyesha kwamba matokeo ya wanafunzi yanaimarika ni njia zipi. Kisha mkaguzi wa shule anaingia kule.
Na purukushani zake shule inabadilika kabisa kwa sababu anataka lesson plan, schemes of work. Ningependa kuambia taifa kwamba schemes of work never taught anyone, lesson plans never delivered an A. What we have failed as a country, tumefanya walimu wamekuwa watu mechanical. Tunafikiri kwamba kufundisha ni kama wheelbarrow. Education does not take place within 40 minutes. Huwezi kusema kwamba nimefundisha katika kipindi cha dakika 40. Unapoangalia falsafa ya mataifa yaliyostawi katika kuimarisha sekta ya ualimu ni kwamba mwalimu anaachiwa kile ambacho kinaitwa kwamba objectives pekee. Mwalimu hapatiwi content, mwalimu hawezi kuandaa somo la dakika 40 ili yule mwalimu anakuwa in charge of the teaching and the learning process. Lakini sisi shida ni kwamba kila mtu ni mjuaji, kila mtu anaelewa kile ambacho kinastahili kutendeka, na hata wale maafisa ambao wako katika wizara ambao wanasimamia sekta nzima hawaelewi kile ambacho wanakifanya. Na ndiposa wakati mmoja profesa mmoja akasema kwamba ni kama taifa hatuelewi kwamba tunataka nini katika sekta ya elimu. Na nimekuwa nikidai kwamba iwapo sekta ya elimu inaweza kuchukua nukta sita, asilimia 6.9 ambayo ni asilimia 7 ya uchumi wetu, na ili hali inaweza kututolea matokeo ya wanafunzi asilimia 85 ambao hawawezi kujiunga na chuo chochote. What is there for the business of investing in education? Labda tufunge haya mashule yawe ni mabanda ya kufuga kuku. Hawa wanafunzi badala ya kumaliza hizi pesa tuwanunulie pikipiki, badala ya kumaliza fedha za kitaifa tukiwadanganya wananchi ya kwamba tumewekeza katika sekta ya elimu, ili hali ile sekta haiwezi kutupatia returns. We must see returns on the investment. And the Ministry of Education must now start thinking. Tuachane na huu na kuwa vilaza, yani Magufuli anasema vilaza, watu ambao hawatutaki kuwaza. We are thinking inside the box and outside the box. Peter Kenneth amesema kwamba let's throw away the box.
Yes.
Tusifikiri kuwepo na box, tuanze kuangalia kwamba elimu inafaa nini. Na hili ningependa kumkosoa Waziri Matiang'i kwamba yalikuwa makosa sana kuyatoa matokeo baada ya siku 4, matokeo ambayo hajaweza kufanyiwa analysis. Kwa sababu wakati ambapo unatoa matokeo na kusema kwamba mwanafunzi amepata A, na hii A ndiyo itakayoamua maisha yake ya baadaye. What are the objectives of secondary school education? Huyu mwanafunzi wa A amemeet zile objectives au hajaweza kuzimudu? Lazima tuangalie mambo mbalimbali sana. Kwa hivyo mitihani tu si swala ya kwamba umepata alama 90 tunasema kwamba umepata A. Kwa hivyo sekta ya elimu ina matatizo mengi, na wale ambao wako usukani wanastahili wakubali ya kwamba kuna technocrats ambao wana nafasi yao. And I'm very very much afraid at this pace which the minister and the chairman of the council are going. Kwa sababu kila ambacho wanakifanya ni kwamba wale maafisa ambao wana technical skills sasa wanaanza kuwekwa kando, na tunaona kwamba kile katika Kiingereza na masuala ya management tunasema kwamba usimamizi na uongozi, leadership and management are now beginning to cross. Na mambo yanapofikia pale, in a short term ni jambo ambalo linawezekana, but in the long run it has got serious consequences. Kwa hivyo tuendelee na mabadiliko katika sekta ya elimu. Jonathan amesema kwamba yamefifia kidogo, sidhani kama yamefifia. Nafikiri kulitakiwa kuwepo na kongamano, lakini rais hakuwepo, naibu wake hakuwepo. Nafikiri kwamba mwakani ambao tunauanza kesho tutaweza kuwa na ile kongamano kufikia mwisho wa juma lijao au majuma mawili kutokea sasa. Tufuate ile kasi, and we must be very, very vigilant as the civil society to hold this government to account. Let us not celebrate these results kwa sababu wanafunzi wamefanyishwa mitihani kana kwamba walikuwa ukiingia kwenye jela. Mitihani si swala la kuwepo kwamba kuna maafisa 10 wa polisi pale shuleni. Hawa wanafunzi si kwamba wanaingizwa kizimbani. Mitihani ifanywe kwa njia ambayo wanafunzi wako relax, ili wanafunzi waweze kudhibitisha kile ambacho wanacho. Si tuchukulie wanafunzi kwamba wao ni suspects. Kuna masuspects ambao ni wa NYS, kuna masuspects wa Eurobond na kadhalika. Tuache kuwachukulia wanafunzi kana kwamba wao ndio suspects ambao wapo.
Na kuhusu swala hili ambapo kumekuwa na ugomvi mara nyingi kuhusu baina ya Waziri Matiang'i na wakuu wa shule kwamba kuna wale ambao wanaongeza ada ya shule bila hata kuzingatia kanuni ambazo zimewekwa na Wizara ya Elimu. Ningependa labda tugusie hili manake nafikiri mwaka huu tunaokuja kuna simu kule. Halo Bwana Maloba.
Yes.
Habari kutoka Kakamega bwana, hujambo?
Sijambo.
Bwana, ulikuwa katika ule mkutano wa Bwana Atwoli?
Hapana.
Sasa hukuenda huko wewe?
Sikuenda huko. Kuna swali, kuna jambo nilikuwa nalo nilitaka kuulizia.
Ndio.
Na ni pole kwa kuingia kwa hiyo mjadala, lakini sikuwa nimejua mnaendelea na mjadala.
Haina shida baba. Ndio bwana.
So kuna wakati nilipigiwa simu nikaambiwa nilishinda pesa.
Ulishinda
Loto.
Loto?
Yeah.
Ufike jioni manake loto itakuwa ni jioni. Sasa hapa ni dau la elimu tu. Lakini nashukuru kwa simu yako manake Kumbe huko nasi bwana. Asante sana. Huyo bwana anataka ngwenje yake bwana.
Ndio tunataka kitu cha kufunga mwaka.
Bwana afunge mwaka vizuri.
Lakini pia tunamshukuru, alikuwa na nidhamu, aligundua simu yake iliingia kwenye studio wakati mbaya, akaomba msamaha, ni sawa.
Ndio bwana. Wakati mbaya lakini ni sawa tu. Ni safi kabisa.
Kwenye sekta ya elimu, gharama ya elimu nchini Kenya ni kitu ambacho wizara haijakadiria. Nilivyosema kwenye mdahalo hapa juzi ni kwamba ukikutana na Waziri Matiang'i sasa hivi na umuulize mtoto Mkenya kuanzia chekechea kusoma hadi apate shahada yake chuo kikuu itagharimu pesa ngapi? Waziri Matiang'i hawezi kukuambia kwa sababu takwimu hizo hazipo. Kitu ambacho kimefanyika ni kwamba kwa muda mwingi tumekuwa tukiruka kutoka jambo moja hadi lingine bila kufanya tathmini ya kutosha ili tuweze kupata makadirio ya pesa. Wakati Wizara ya Elimu inapotoa makadirio ya karo za shule, huwa hakuna.
Kabla hujaendelea kuna Ali Mohamed kutoka Marsabit. Ali Mohamed, hujambo bwana? Habari za Marsabit babu?
Yangu.
Naam bwana.
Habari?
Salama kabisa ndugu yangu, habari ya Marsabit?
Huyu jamaa anapiga kila siku.
Tunashukuru, Happy New Year.
Happy New Year bwana. Nashukuru bwana, tunaomba Mungu kwamba tuvuke vizuri bwana.
Tunashukuru.
Naam.
Unajua kuna wakati nilikupia kitambo kidogo nikakwambia kuna skuli zingine watu 300 wanapata A.
Ndio, ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Sisi Marsabit County mzima hata moja hatupati.
Aha.
Nikakuuliza sisi ni wajinga hivi na wengine ni werevu, na usijui kama unakumbuka.
Nakumbuka wewe bwana, wewe unachangia, kwa hivyo wewe michango yako huwa ni ya nguvu bwana.
Tunakumbuka.
Leo Mwenyezi Mungu ametukumbuka.
Aha.
Naam.
Katika Marsabit County tumepata A minus ile mimi nawajua mwenyewe wanne.
Ndio. Wanne.
Huyo ni ajabu kwetu.
Aha.
Ni miracle, 53 years, that's a miracle.
Sasa ndio.
Kwetu ni miracle.
Naam bwana.
Na hii ndio kitu tulikuwa tunaongea hata juzi.
Kweli kabisa.
Sasa iliyoko sasa kutoa skuli unakuta ilikuwa class moja inapata skuli ina 200 people wanapata A.
Kwa Kweli.
Mtu wa mwisho anapata B plus, sijui B.
Ai.
Marsabit County mzima hakuna mtu ya A. Na nikakuuliza hata mzee mwingine wa upande wa mwisho alikuwa hapo Jonathan.
Ndio.
Nakumbuka Mohamed.
Nikawauliza kweli sisi ni wajinga tu namna hii bwana. Sasa ukweli umeonekana, umedhihirika.
Si ndio?
Tena kitu wamebakia hiyo skuli walikuwa watu wanapata L200 A na leo 2016 wamepata watu wawili. Skuli lazima tufanye audit, hizo skuli zote zifuatwe. Hao ma headmaster walikuwa wanatuumiza hapa. Unajua wamepoteza chance yetu mingi sana.
Ndio.
Sisi watu wa Pandi labda mtu angesia angeenda angeingia mahali. Sasa nafasi yake alifungiwa nje kwa sababu ni wengi.
Ndio.
Hiyo skuli ma county directors za hizo zones, they should be punished because they punished us bwana.
Kweli kabisa.
Wafanye audit, there should be some audit.
Yes.
You have to ask the same headmaster, how ulipata watu 70 wana A. Leo 2016 una watu wawili. How? Why this variance? There must be some consequences bwana. Let us be fair to ourselves and to God.
Asante.
Kwa hivyo hatua ichukuliwe, si ndio? Asante sana. Huyu jamaa bwana, huyu bwana anachangia hoja kwa
Asante. Ali Mohamed namshukuru, huwa kwenye kila kipindi yeye hujiunga nasi na huwa na mchango wake kuhusu elimu sehemu ya kaskazini mwa Kenya, hususan sehemu za Marsabit. Na aliuliza hilo swali, ni vipi kaunti mzima ya Marsabit hakuna mtu anaweza pata alama ya A ama alama 400 kwenye mtihani wa shule ya msingi, lakini anashukuru asema wamekumbukwa kuna A minus 4.
Ya shule ya msingi.
Aha.
Paulette, kule Kadika Girls, hebu tuambie labda matokeo yako namna gani, kama ushanusa nusa ukasikia vipi?
Kidogo nimeulizia nikapata kuwa wale wanafunzi ambao wamekuwa wakiongoza kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne, mtihani wa mwisho ambao ni wa mock, wakati huu wa KCSE hawajafanya vizuri.
Hawajafanya vizuri?
No. Wale ambao unajua walimu wanawaita academic giants wamekuwa wakifanya vizuri, lakini walimu kidogo hawafuatilii sana, wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa maoni yangu mimi nimeona kuwa afadhali shule tuwekewe CCTV ili kuwa kila mwanafunzi aweze kufanya kazi yake.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa labda sasa tuchukue hoja za mwisho mwisho. Nianzie kule Kisumu, Madam Cecilia Okoth, tupatie hoja zako za mwisho kuhusu kile ambacho ungependa kukiona katika mwaka unaokuja ambao tunaanza kesho katika sekta ya elimu.
Kwa sekunde kama 50 hivi.
Kwanza kabisa ndugu Fra, kabla nizungumzie yale ambayo pengine tunatarajia mwaka kesho, ningependa kutuma risala zangu za rambirambi kwa familia ya Mark Too pamoja na jamaa na marafiki. Najua ni wakati mgumu sana kwao na natumai kuwa Mungu atazidi kuwarehemu na atawapa nguvu. Masuala ambayo pengine ningependa kuona mwaka ujao ni kuwa yale mabadiliko ambayo tayari Daktari Matiang'i ameanza, ningependa aendelee vivyo hivyo. Hasa walimu sasa tumetambua kuwa mambo si rahisi sana. Lazima turudi tena, wazungu wanasema kwenye drawing board. Tujue mambo yatakuwa vipi mwaka kesho. Sababu jinsi mambo yanavyoendelea ni kuwa hakuna mchezo tena. Kwa hivyo vile vile bila kusahau tunatarajia kama walimu kuwa ifikapo mwisho wa mwezi wa Juni mshahara wetu utaongezwa. Kulikuwa na makubaliano pale. Kwa hivyo majaliwa tutapata yale nyongeza ya mishahara. Na vile vile tunashukuru Mungu kwa kufunga mwaka vizuri, matokeo yamekuwa pale. Wale wanafunzi ambao wanaingia katika kidato cha 4 na darasa la 8 wajue kuwa mambo yamebadilika. Hakuna yoyote yule ambaye ataweza kupita mtihani kwa njia ya mkato. Wanafunzi wote lazima watie bidii katika kazi yao. Kwa hivyo tunatarajia mengi mwaka ujao na tunashukuru Mungu iwapo tutavuka mwaka kesho, tutaendelea na kazi yetu. Asante ndugu Frank.
Sana Mwalimu Cecilia Okoth ukiwa hapo studio zetu za Kisumu. Vile vile ningependa kumpongeza sana mpiga picha wetu hodari hapo Bwana Dan Odhiambo ambaye yuko hapo mbele yako, ambaye amehakikisha kwamba picha yako inafika hapa vizuri na sauti imefika vizuri. Asante. Bana, ningependa nikupe sekunde 20 utupatie wazo lako la mwisho kuhusu mwaka unaokuja fanya hivi.
Asante. Nitasisitiza ya kwamba ili kuwepo na mabadiliko ambayo yanafaa, lazima tuangalie kwamba yale mabadiliko yanamhusu mwalimu. Na lazima tuwe na mpangilio thabiti na wa kujitolea kikamilifu to empower our teachers. Na empowerment si swala la mitihani. Manake nimetembea katika shule nyingi sana kote Afrika Mashariki na hasa humu nchini kamili, walimu wengi wanajaribu kadri ya uwezo wao. Lakini jinsi alivyosema Senator Murkomen ni kwamba sometimes your best is not the best. Hawa walimu wanafanya kadri wawezavyo, lakini it is not the best way, kwa sababu zile mbinu ambazo wanatumia ni mbinu ambazo zimepitwa na wakati, ni mbinu ambazo ni dhaifu, ni mbinu ambazo ni hafifu. Kwa hivyo lazima tuanze kuwajengea ule uwezo wao, umilisi na utendaji wao, ili kiasi ya kwamba wakaweze kuwafundisha watoto wetu kwa njia zifaazo, ili kwamba kila wanachokipata kutoka kule shuleni, mwanafunzi anaweza kutoka kule shuleni akiwa na D minus, lakini akawa na confidence kwamba atafaulu maishani.
Asante sana. Paulette, labda tu wapungie mkono watu wakatika kule na waambie mwalimu wako mkuu anaitwa nani? Mkuu wa shule.
Anaitwa Mwalimu Dina Oboro.
Unamwambia nini Mwalimu Dina Oboro?
Namshukuru sana kwa kazi nzuri ambayo amefanya katika shule hiyo, lakini pia ningependa kuambia wale ambao wanamaliza kidato cha 4 mwaka ujao kwa watie bidii na waweze kuwa na matokeo yao binafsi bila kusaidiwa na wengine.
Asante sana. Achia hapo. Ndugu Isaya, sekunde 5 pekee.
Asante. Mimi nitawashukuru Wakenya kwa kujumuika nasi mwaka huu kwenye Dau la Elimu.
Ndio.
Na walimu wote ambao wamefanya kazi yao kwa ustadi na kuwatakia mwaka mpya wenye mafanikio. Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji, imekuwa ni fahari yangu kuwa nawe katika kipindi hiki mwaka huu mzima, na hii leo basi tunafunga mwaka kwa furaha kwamba umekuwa nasi kama shabiki wetu na umekuwa ukifuatilia kwa karibu sana kipindi cha Dau la Elimu. Wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki na kuleta mada mbalimbali, wageni wangu akiwa mgeni wangu kule studio ya Kisumu, wageni wangu hapa Nairobi, na vile vile wale ambao wamewahi kushiriki katika vipindi vilivyopita, na washukuru sana na watakia kila laheri, mwaka mpya wenye mafanikio na kila mtu, na vile vile mwelekezi wangu Xavier Ouma Captain, na kushukuru sana kwa kazi uliyofanya katika kipindi hiki. Tunapofunga mwaka basi tuvuke mwaka vizuri. Maulana awe nasi. Jina langu ni Frank Otieno, kwaherini.